والثناء لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadhirina, ndugu zangu watukufu Waislamu, nimefuata amri ya mzee wetu Sheikh wetu naibu mudir rahimahullah wa saqahullah. Kubwa la kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Wazee hawa tunamwomba Mwenyezi Mungu atubakishie, ikiwa hapo Sheikh mudiri wetu Sheikh Samir na naibu mudiri wake na mzee wetu Sheikh Maulid. Mwenyezi Mungu tunamuomba atubakishie, awape umri mrefu wa kheri, na sisi atupe umri wa kheri tupate kupata hikma zao na maneno yao mazuri. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwashukuru sana watu wa Miongoni, akiwepo Sheikh Omar, yeye na kamati yake kujipinda na kutuita katika jambo la kheri hili. Tunaombea Mwenyezi Mungu awape kheri nao, bidii zao Mwenyezi Mungu azilipe, na wote ambao wamejitolea katika jambo hili inshallah Mwenyezi Mungu awape malipo yake. Ndugu zangu, tumekusanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumekusanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kheri, sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda kwenye mimbar, akasikika tu asema amin, amin, amin. Baada ya jambo kuisha, akaulizwa na masahaba, Mtume akasema atani Jibril faqala ya Muhammad, man adraka Ramadan falam yughfar lahu faabadahu Allah, faqultu amin. Wa man adraka walidayhi au ahadahuma fadakhala an-nar faabadahu Allah, faqultu amin. Wa man dhukirta indahu falam yusalli alayk faabadahu Allah, faqultu amin. Hadithi hiyo imepokea Ibn Hibban katika sahihi yake, ni hadithi sahihi. Tunasema amenijia Jibrili mimi akaniambia, akasema yoyote ambaye ameuwahi ameudiriki mwezi wa Ramadhani asisamehewe, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu amweke mbali. Imeanza kwa amweke mbali, amweke mbali na nini? Hatari, hakuna kaidi hapo, pale itilaa pameachiliwa, uwekwe mbali na nini? Mtume asema hapo, mimi nikasema amin, nikaitikia amin. Dua hiyo ya Bwana Jibril na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia. Hadithi hii inatufahamisha na inatuwekea msimamo tujipinde na mwezi wa Ramadhani unaokuja. Ndugu zangu, hadithi hii inakutuwekea msimamo tuwashikanie, tuwashike, tuwakazanie na tuwashike na tuwang'ang'anie wazee wetu, wazazi wetu. Hadithi hii inatupa msimamo Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani unakuja. Mwezi wa Ramadhani, Mtume asema lau adhina Allah lisamawati wal ard an tatakallama la shahidata liman yasumu Ramadhan bil janna. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi mtukufu mno, ni mwezi mkubwa mno. Mtume asema lau Mwenyezi Mungu angelipa idhini kuipa mbingu na ardhi au kuzipa mbingu na ardhi ziseme, basi zingelishuhudia hizo kumshuhudia mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani peponi kwamba ni mtu wa peponi. Laiti mbingu leo Mungu aziambia semeni, laiti ardhi leo Mwenyezi Mungu aliambia sema, ingesema maneno hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, usifike mwezi wa Ramadhani hukusamehewa, wewe umewekwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujipinde katika mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, tusamehewe. Hadithi inaendelea, waman adraka walidayhi au ahadahuma fadakhala an-nar faabadahu Allah faqultu amin. Yoyote ambaye amewadiriki, amewawahi wazazi wake wawili au mmoja katika hao akaingia motoni, Mwenyezi Mungu amweke mbali mtu huyo. Mtume dua hii akaitikia amin. Ndugu zangu, ni wangapi leo hawana haja na wazazi wao? Ni wangapi leo wamewafukuza wazazi wao? Ni wangapi leo wanawapiga wazazi wao? Ni wangapi leo wanawatukana wazazi wao? Mtu asema asa, mama bwana ondoka bwana, usiache mimi kaacha mke wangu. Wewe wapo watu, wewe mama, siku moja nitakuja kupiga wewe, siku hiyo moja. Wapo watu hao. Subhanallah. Baba fana njaa kule, mama fana njaa, wewe wala vizuri na mke wako. Ndugu zangu, wewe una dua ya Mtume, wewe na Jibrili, wewe uko mbali na Mungu. Ndugu zangu, turudini kwa wazazi, tuwapigie magoti. Ambaye wazazi wake wametangulia kaburini, awaombee Mungu. Lakini nyumba zaharibika kwa kukosa radhi za wazazi, kwa kukosa radhi ya kina baba. Nabii Musa alayhi salamu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, inna ridhaha ridhaya wa inna sukhtaha sukhti. Musa bwana, radhi ya mama ndiyo radhi yangu. Mama akikuridhia mimi nami nimekuridhia. Mungu asema inna ridhaha ridhaya. Mungu asema hakika radhi ya mama ni radhi yangu. Wa inna sukhtaha sukhti, na hakika machukivu ya mama machukivu yangu. Ukimudhi mama, ukimuudhi mzazi, Mungu akuchukia. Ndugu zangu, hana haja na wewe. Wangapi wamekufa wazazi wao hawakukorona? Wangapi ndugu zangu? Leo mwana mtoto asema ningetangulia ningekuzaa wewe. Leo hatari hiyo ndugu zangu, twenda wapi? Kuna bwana mmoja alikuwa yeye kila akiamka atoki kwenda kwa shughuli zake, lazima abusu miguu ya mama, abusu miguu ya baba. Toka. Siku moja wazee wakachelewa, naye akatulia, hakwenda kazini, wenzake wamgoja. Walipotoka akabuswa, akabuswa kwamba Mungu akaenda zake. Kufika njiani aulizwa wenzake, mbona umechelewa wewe? Akamwambia, kuntu atamarrahu fi riyadhi aljanna wa qad balaghana anna aljannata tahta aqdami ummahat. Bwana alikuwa anajigaragaza kwenye riadhi, kwenye mabustani ya pepo. Ndugu zangu, imetufikiria sisi kwamba pepo ziko chini ya miguu ya mamama. Kwa hiyo ndugu zangu, alikuwa anajigaragaza.
Yuko wapi leo akumbusu baba yake na mama yake? Yuko wapi? Yeye na baba yake ni adui ya wanani. Baba enda na huku, mtoto enda na huku. Ya Rabbi, tutengezee nyoyo zetu ya Rabbi. Hadithi inaendelea, Bwana Mtume asema, ambiwa na Jibril, man dhukirta indahu falam yusalli alayka faabadahu Allah faqultu amin. Ambaye umetajwa mbele zake wewe Mtume Muhammad, umetajwa mbele zake mtu huyo asikuswalie tu, awe mbali na Mungu. Sio mbali na nini ndugu zangu? Angalieni hapo msemo mkali huu. Mtume akaitikia amin. Ndugu zangu, tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Mtume atajwa alafu usiseme Allahumma salli salli wewe. Ndugu zangu, uko mbali na Mungu. Mtume asema man nasiya salata alayya akhtaa tariqa aljanna, yoyote mwenye kusahau, mwenye kupuuza, mwenye kuona si chochote kuswaliwa mimi, amekosa njia ya kwenda peponi. Angalia hatari. Wewe wapuuza tu, wale wacheza tu, wapiga ngoma wale. Nasia mwenye kupuuza, sio mwenye kusahau. Ukisahau asamehewa. Man nasiya salata alayya akhtaa tariqa aljanna, maneno ya Mtume hayo. Ndugu zangu, tusipuuze kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tukusanyike sisi kumswalia kipenzi chetu huyu. Mtume asema man salla alayya marratan khalaqa Allahu malak min qawlihi malaka lahu janahatan au lahu janahan, janahu bil mashriq wa janahu fil maghrib, ra'suhu wa unuquhu tahta al-'arsh wa huwa yaqulu Allahumma salli ala 'abdik ma dama yusalli ala nabiyyik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema mwenye kusalia maratan, mara moja, mara hii, Mwenyezi Mungu anaomba malaika kwa maneno hayo. Malaika ambaye ana mbawa mbili, mbawa moja iko mashariki, mbawa moja iko magharibi, shingo yake na kichwa chake kiko chini ya arshi. Malaika huyo ni kumwombea dua tu aliyemsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ndugu zangu, tusichoke, tusiache, tusivuvike sisi, tuzidi kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusimsalie Bwana Mtume? Ndio yule daktari mmoja asema sababu lihidayati al-abdi wa hayati qalbihi, sababu litabshiri al-abdi bil jannati qabla mautihi, sababu linajati al-abdi min ahwali yawm al-qiyamati, sababu linaili rahmatillahi ta'ala wa birahmatihi. Kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu lihidayati al-abdi wa hayati qalbi, ni sababu ya kuongozwa mja na kuhuishwa moyo wake. Moyo wako utahui wewe. Kama una makorokoro gani, una mahasad, mswalie Mtume tu sana. Ndugu zangu, anaendelea yule bwana anasema sababu litabshiri al-abdi biljannati qabla mautihi, ni sababu ya kubashiriwa mja pepo kabla ya kufa kwake. Wewe uko kwenye gharighari ya mauti, waonyeshwa pepo yako ile kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim. Anaendelea Mtume yule asema sababu linajati al-abdi min ahwali yawm al-qiyamati, ni sababu ya kuokoka mtu na vitimbi na siku ya Kiyama. Akamaliza akasema sababu linaili rahmatillahi ta'ala birahmatihi, ni sababu ya kupata rehema Mwenyezi Mungu kwa sababu ya rehema yake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni rehema ndugu zangu. Mtume mwenyewe alijinadi akasema ana rahmatu muhdat, ana rahmatu muhdat, mimi ni rehema iliyotolewa hidayah. Angalia maneno ya Mtume Habari bwana, masdari ambayo ni hadathi haitolewi habari kwa dhati. Masdari hii huwezi kusema zaidun darbun, hakuna hiyo. Lakini mbona hapa ana rahmatun, masdari imetolewa ni habari ya dhati ambayo ni ana. Kwa nini? Lihadathi mubalagha. Mtume ni rehema kweli kweli mno. Mtume, ndugu zangu, si rehema. Ukimswalia wewe sababu ya kupata pepo, sio rehema hiyo bado? Ukimswalia wewe mambo yako mazuri, sio rehema bado hiyo? Ndugu zangu, Mtume si ndio alituletea sala? Mtume si ndio aliyetuweza kwamba tuzungumze, tutembee, Mtume tutembee vizuri kwa unyenyekevu. Mtume alituletea mambo makubwa, ndugu zangu. Tuna vyovyote tutanavyo, basi tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu. Tukusanyike, tusiache hili. Ya ayuha insan, ya ayuha insan, ma gharraka bi rabbika alkarim. Mtu wewe, waadaliwa na kitu gani kwa Bwana wako mtukufu? Kipi kinachokuadaa mpaka ukasema kumswalia Mtume bid'a? Ni kipi? Waadaliwa na nini wewe, ndugu zangu, mpaka ukasema kwamba usiswali? Kipi kinachokuadaa mwanadamu? Mpaka ukasengenya, kipi kinachokuadaa mwanadamu? Waadaliwa na nini? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya ametuwekea wazi. Jamani, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tutubieni. Toka huko unakosengenya watu, toka usisengenye tena watu. Toka huko unakofitini watu, toka usifitini tena watu. Toka huko ambako hutaki kuswali, njoo uswali, toka huko. Muda bado unao, kama uswali bana, ndoka huko, njoo uswali. Kama kazi ya kufitini, toka huko usifitini. Kama kazi ya kusengenya, toka huko usisengenye. Ndugu zangu, tutubie, hujachelewa. Tubia, ya Rabbi, najivua mimi kwanza leo kwenye kusengenya. Ya Rabbi, leo najivua kwenye kufitini. Hujachelewa. Kuna bwana mmoja alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 20, yeye ni mwenye kutoa ibada. Halafu miaka 20 ikawa amwasi Mungu tu kwenye zina, yuko kwenye kusengenya, yuko kwenye kufitini, ndio mwenyewe yuko tu miaka 20. Siku hiyo akajiangalia na kioo, akaona mvi, akaona ndevu nyeupe, akahuzunika sana. Mimi ndio mimi namwabudu Mwenyezi Mungu miaka 20 nimemwabudu, hivi sasa namwasi Mwenyezi Mungu mwaka wa 20 sasa huu mimi tu na maasi. Akahuzunika sana, akasema mimi nikirudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi atakunikubali. Fasamia hatifan, akasikia sauti, ya fulan ata'tana fashakarnaka thumma taraktana faamhalnaka thumma in udta ilaina qabalnaka. E fulani, ulitutii tukakushukuru tukafurahi, ukatuasi tukakupa muda, ukirudi tutakukubali, rudi zako. Subhanallah. Faada ila tauba wal inaba kama ila salamu.